Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sir asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu wama zalamahum Allahu walakin anfusahum yazlimun. Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bilkitabi kulli wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykumul anamila minal ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha 'alimun bidhati sudur. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Tukiwa katika mfululizo wa darsa zetu za tafsiri, bado tuko kwenye sura ya tatu, suratu Ali Imran. Tunaondokea leo kwenye aya yake nambari 116. Aya nambari 116, suratu Ali Imran. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru. Na waliokufuru ni wale ambao mpango wa Allah hawaupendi, wanaukataa, wanaishi kwa mipango na taratibu nyingine. Dini ya Allah hata wakiitambua hawaithamini, wanaishi kwa mujibu wa dini nyingine. Kwa hiyo wale walioyakataa ya Allah ndo wanaitwa makafiri. Kukufuru ni kukataa, ni kinyume cha imani. Kuna walioyaamini yaliyotoka kwa Allah na kinyume chake ni walioyakataa. Kwa hiyo si tusi ukafiri, ni sifa ya mtu ambaye maamuzi kafanya mwenyewe. Mungu wenu kataka hivi, lakini mimi sitaki, mimi nina usudi ya hawa jamaa wengine. Ndo maana yake kafiri. Innal ladhina kafaru, huku tumehubiriwa sana aya zinazohusiana na imani na jinsi watu wa kitabu wengi wao wanavyoikataa imani ya haki, ndio maana wakaitwa makafiri, waliokufuru katika watu wa kitabu, bimaana mpango wa Allah wameukataa. Katuma Allah mtume wake hawakumtaka, wamemkataa. Kaleta kitabu chake hawakitaki, wamekikataa. Hata wakisema wanayo dini yao, wanacho kitabu walichokikubali, kukataa chochote katika vya Allah ni sawa sawa na kuvikataa vyote. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, hawaishi kwa utaratibu wa Mola wao aliyeumba. Hata kama wana majina mazuri, wasipofuata utaratibu wamekufuru au wamekataa. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, lan tughniya anhum amwaluhum, haziwasaidii chochote mali zao. Maana mtu kuwa na mali duniani anaona ndo mpango mzima, mali inanyoosha kila kitu, inatatua magumu.
Sasa anaweza akadanganyika akasema, kwa sababu mimi niko well off, hata nikienda huko kwa Allah mambo yangu yako mepesi tu, tatumia mali yangu. Wameshasema hivyo watu, wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, mimi kwa nilivyo hata nikirejeshwa huko kwa Mola wangu. Yani hana imani sawasawa kuwa atarudi kweli, lakini anasema wala irji'tu au wala irruditu ila rabbi, wallahi mimi kama ndo nitarejeshwa kwa Mola wangu, inna li indahu lalhusna, basi huko kwa Allah mimi mambo yangu mazuri tu. Kwa hiyo mali inamdanganya mtu, au cheo alichonacho kinamdanganya mtu. Anajihisi madamu hapa mheshimiwa, hata akienda huko ana nafasi yake, ni mheshimiwa vile vile. Wapi? Uheshimiwa unaisha hapa hapa, siku unafumba macho tu, na kuonyesha kwamba kwa Allah una sehemu. Hawao jamaa zako wa hapa ndo wanakuzika kwa mila yao, sio kwa mila ya Allah. Wanakuzika kwa mila yao, wana taratibu zao. Kwa hiyo kile kinachomdanganya hapa, baada ya kuondoka hapa huko mbele ya safari hakina msaada naye. Lan tughni anhum amwaluhum, haiwasaidii chochote mali yao au mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao. Sababu mtu ana watoto kawaandaa vizuri, kawasomesha, watoto wana majina, wakitajwa pahala wanajulikana, wametajwa watu. Sasa mtu anaweza akasema watoto wangu wana msaada kwangu, mbele ya watoto wangu sifikwi na jambo. Allah anasema hii mali na watoto ni katika mapambo tu ya dunia, na pambo huwa ni kitu kinachodanganya, kinawekwa na kuondolewa, kama anavyojipamba mtu kwa nguo na vitu vingine vya kutupia tupia, anaonekana mzuri, akivitoa vile basi unasema ah, basi ndo watu wanasema mtu hachagui mchumba sikukuu, utajidanganya. Rangi yake alikuwa mweusi kama gonya, lakini unamkuta sikukuuni Mwarabu. Unaona, unampenda tatizo. Sasa anadanganyika mtu na kitu cha kupachikwa, wala hakina dhamana, hakimsaidii baada ya muda mfupi tu. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, haziwasaidii mali zao wala watoto wao, minallahi, kutokana na maamuzi ya Allah. Allah ndo muamuzi uko mbele ya safari. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yauma idhin lillah. Kuna siku ambayo watu hawasaidiani, hakuna nafsi inayomiliki chochote katika msaada wa nafsi nyingine. Wal amru yauma idhin lillah, mambo ya siku hiyo yamemilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika, na watu hao ambao wamekosa msaada kwa vile vilivyo wadanganya walivyovitegemea duniani, wakaharibu mpaka mpango na mwenendo wa Allah. Wa ulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, watakaa humo milele. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, na wao huonekana katika baadhi ya nyakati na baadhi ya mwahala wanafanya kheri kwa mali zao, wanafuturisha watu wakawapa vyakula vya tunu hawajapatapo kula, wakamsifu mpaka wakamtia peponi, sema huyu ndo mtu bwana, sababu msosi tu. Wanatoa katika walivyo navyo, wanakuja msikitini sometimes wakipenda, wakipata nafasi, lakini hata siku ya Ijumaa kama ana mkutano, sala si muhimu ya Ijumaa. Kwa hiyo anafanya kitu pale ambapo kitakuwa kina maslahi kidogo kwenye dunia yake, si kwa ajili ya radhi ya Allah wala akhira yake. Sasa wanaonekanwa kufanya mambo ya kheri kama kutoa pahala panapohitajika misaada, Sasa wasema kwa nini hawa watu wamefanya kheri nyingi, watu wengi wanyonge wamenufaika kwa sababu ya michango yao, misaada yao. Allah anasema hawa madamu wameukataa mpango wa Mola wao, mathalu ma yunfiquna, mfano wa hicho wanachotoa, kama kitaitwa sadaka au misaada ya kibinadamu, mfano wa wanachotoa hapa duniani, fi hadhihi alhayati dunia, katika maisha haya ya duniani, kamathali rihin, ni kama mfano wa upepo. Zingatieni vizuri mifano ya Allah hii. Mfano wa wanachotoa, mathalu ma yunfiquna, mfano wa wanachotoa, fi hadhihi alhayati dunia, katika maisha haya ya dunia, kamathali rihin, ni kama mfano wa upepo. Fiha, tena katika upepo huo, sio upepo tu wa kawaida, fiha sirrun, upepo ulioambatana na baridi kali. Asabat hartha qaumin dhalamu anfusahum, upepo huo umepita kwenye mashamba ya watu waliodhulumu nafsi zao. Upepo mkali wenye baridi nyingi au baridi kubwa au kali umevuma kwenye mashamba ya watu waliodhulumu nafsi zao. Fa ahlakathu, ule upepo ukateketeza mazao ya mashamba hayo. Upepo huwa una manufaa kwenye ardhi ya Allah hii. Upepo ndio unaotupatia matunda, upepo ndio unaotononosha matunda. Upepo unafanya kazi nyingi sana, kuna maslahi, kuna manufaa. Lakini upepo mwingine unakuwa ni wa maangamizi na wa madhara. Kwa hiyo unavuma upepo, watu wanapata matumaini, na mara nyingine hunyesha mvua, watu wakawa na matumaini. Hata watu wa Adi walipoangamizwa, waliletewa wingu wakasema hadha aridhu mumtiruna. Wanazipenda neema za Allah, walifurahi kuona wingu wakasema alhamdulillahi. Sio kumshukuru Allah, ni mila yetu ya Kiswahili husema alhamdulillah, japo mtu hamjui Mungu husema alhamdulillah. Kwa hiyo wamefurahika kuona wingu wakasema hadha aridhu mumtiruna, wingu hili litatupatia mvua. Na wakati huo walikosa mvua, walikuwa wako kwenye ukame wa muda mrefu. Mtume wao akaambia, hiyo sio mvua, hichi ndo kile mlichokuwa mnakiharakiza. Bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun azim, hichi ndo kile mlichokuwa mnakiharakiza. Kila siku mnasema mbona haiji hiyo adhabu ya Mungu wako, imekwama wapi? Imezuiwa na nini? Sasa ndo wakati umefika, ndo ile adhabu, sio wingu la mvua lile, ile dhoruba. Kwa hiyo mvua ni neema na watu wanaifurahia, lakini mvua pia huja ya maafa. Upepo ni neema, watu wanautegemea, lakini pia upepo huja mwingine wa maafa. Kwa hiyo mfano wa kheri wanazozifanya makafiri, watu wasio na nidhamu nzuri kwenye dini yao, ni kama upepo uliovuma kwenye mashamba ya watu waliodhulumu nafsi zao. Fa ahlakathu, upepo ukateketeza mashamba hayo badala ya kuwa na msaada au manufaa. Wama zalamahumullahu, na Allah hajawadhulumu. Kwa hivyo atakavyoamua kuwalipa, hajawadhulumu Allah. Walakin anfusahum yazlimun, lakini makafiri wanadhulumu nafsi zao wenyewe, wenyewe wanajidhulumu. Allah anachokiamua ni matokeo ya kazi zao na maamuzi yao wenyewe. Hajadhulumiwa mtu hapa. Fursa zipo, kuna wanaonufaika nazo na wengine wanazikataa. Kwa hiyo wanaozikataa wamejidhulumu wenyewe, hawajadhulumiwa. Aya zetu za leo hizo.
Mathalu innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, haiwasaidii mali yao wala hawatowasaidia watoto wao kutokana na maamuzi ya Allah. Hiyo shay'a maana yake hata kwa sehemu ndogo, hata msaada mdogo kwenye mali na watoto hakuna, hawapati msaada wowote kutokana na mali zao na kutokana na watoto wao. Yani maana yake lan tadfa anhum amwaluhum allati tahalaku, hazitowanufaisha mali zao ambazo walizitumia sana, waliziteketeza sana katika kufanya ukhabithi, ufisadi na kuidhibiti dini na watu wa dini. Lan tadfa anhum, hazitowakinga amwaluhum, mali zao, allati ambazo tahalaku ala iktinaiha, waliziteketeza katika kufanya matumizi mabaya dhidi ya dini na watu wa dini. Wala auladuhum, na wala watoto wao hawatowanufaisha chochote kutokana na walivyowatumia pia kufanya mambo kinyume na dini. Alladhina, watoto wao ambao tafanu fi hubbihim, walitopea katika kuwapenda, waliwatunza vizuri, wakawalea kwa ajili ya manufaa ya dunia tu. Kasoma shule inayotambulikana na masomo yake yote ni ya dunia tu, dini hakufundishwa chochote mtoto. Kasoma awe mwerevu katika skills za maisha na kahitimu vizuri masomo yake, kwenye dini hamna chochote. Maisha aliyoadilishwa nayo ni maisha ya mpito tu, siku zinahesabika, mara anaondoka muda wake ukiisha. Dunia aliyoitumikia ikishamuacha, akhera anakokwenda hakuimarisha chochote. Duniani alikuwa yuko vizuri, mwerevu na dunia yake, hakupoteza fursa yoyote katika fursa za dunia, ila alinufaika nayo. Lakini dunia ni kitu cha muda, na watu wote wanajua hivyo. Kitu cha muda, muda wake ukiisha, huko kunako kusiko mwisho wa muda kunahitaji maandalizi, na maandalizi ya huko huandaliwa hapa hapa. Yeye kabezi kumoja tu, upande wa pili hakutengeneza chochote. Kwa hiyo mtu kalea watoto wake kwa mapenzi, kawaandaa wawe watu wazuri duniani, na kafanikiwa kupata watu wazuri kwenye dunia yake. Lakini baada ya kumaliza dunia hii, mali yake na watoto wake haisaidii chochote. Min adhabi llahi, katika adhabu ya Allah, shaia, hata kwa sehemu ndogo hawapunguzi chochote katika adhabu ya Allah, watoto wako wala mali yako. Ulaika, hawa watu waliokufuru, ashabu nari, ni watu wa motoni. Shamaliza starehe yao kabisa duniani. Siku akifumba jicho anaonyeshwa mafikio yake anakokwenda. Kacheza na kitu bandia dunia, kitu cha muda mfupi tu. Hata kama akajiona kaishi sana hapa, kafanya mengi, lakini bado ni muda mfupi tu. Muda ukiisha anaondoka, na neema zake zote zinakuwa mwisho wake ni pale, anufaiki nazo tena. Ni kitu bandia. Akiondoka hapa, yeye anakuwa ni mtu wa motoni. Ulaika ashabu nari, watu waliokuwa wameishi nje na utaratibu wa dini ambao ni mpango wa maisha wa Mola Muumbaji, watakuwa ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, hawa huko motoni ndo watakaokaa milele. Yani mukhalladuna fi adhabi jahannam, walioishi tofauti na matakwa ya Mola wao Muumba, ndio watakaowekwa milele kwenye adhabu ya Jahannam. Haina likizo, haina vipindi vya mapumziko, ni adhabu mtawalio, maisha yote yasiyokuwa na mwisho. Katika aya nyingine Allah amesema, mathalu alladhina kafaru, mfano wa hawa wanaokataa mpango wa Allah, wanaokataa dini. Mathalu alladhina kafaru, mfano wa watu waliokataa mpango wa Mola Muumba. Amaluhum, matendo yao wanayoyafanya hapa duniani. Maana unauliza, si wanafanya na wao amali njema? Sasa mema yao vipi, yatapotea wapi? Yatanufaisha vipi? Anasema matendo yao hayo yanayoonekana mazuri, karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, siku ya Kiyama yatakuwa kama jivu lililopeperushwa na upepo siku ya kimbunga. Maana si upepo wa kawaida ule unaotuletea mazao shambani, upepo wa kimbunga. Jivu lipo uwanjani kweupe jangwani, alafu panapiga upepo mkali wa kimbunga, jivu halikai. Kwa hiyo na amali zao wamefanya walizofanya, lakini hazina mdhamini. Waumini wamefanya kwa sababu ya imani yao, walifanya kumkusudia Mola wao. Mola wao kachukua dhamana, amali zao anazihifadhi, alafu anazipiga thamani, huyo anastahiki kulipwa kiasi gani, kazi yake ina ubora wa 90%, 50%, anawekewa kwa sababu mdhamini anaye. Kaishi kwa kumwabudu Mola wake, aliyoyafanya kamfanyia Mola wake, kachukua dhamana mu'min, Allah atamuhifadhia amali zake. Huyu kafiri huyo Allah mdhamini yeye hamtaki, kamkataa, lakini anafanya anayoyafanya. Wananufaika wengine na anayofanya, japokuwa wengine wanadhurika. Sasa anayoyafanya mtu kafiri hayana mdhamini, yapo yapo tu yamewekwa pahala ovyo, hayana ghala, hayana kikapu, hayana gunia, hayana kontena, mambo yake. Kwa hiyo kwa sababu yako tu hayana mdhamini, hayana muangalizi, ukipiga upepo, upepo utachukua. Karamadin ni kama jivu, ishtaddat bihi rihu, ambalo jivu ambalo limekumbwa na upepo, fi yaumin asif, kwenye siku ya kimbunga. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, makafiri hawana uwezo wa kunufaika na chochote katika walichokichuma duniani, hawakumkabidhi yoyote, hayana mdhamini mambo yao. Dhalika huwa dalalul baid, huko ni kupotea kwa mbali. Duniani anajiona mjanja, lakini hana kheri yoyote, na hayo ya kheri anayoyafanya hayana faida yoyote, kwa sababu hayatomnufaisha hata yeye mwenyewe. Inafahamika hiyo eh? Haya, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, mfano wa wanachotoa makafiri kwenye maisha yetu haya ya dunia. Kamathali rihin, ni kama mfano wa upepo. Fiha sirrun, sirrun bimaana bardun, kwenye upepo huo muna baridi, upepo ulioambatana na baridi kali. Yani kuna upepo unaweza kuwa umeambatana na joto kali au moto, ukisikia moto wa maporini, na upepo unaweza ukaambatana na baridi kali. Vyote vina madhara, kama wanavyosema Waingereza, anything in excess is defective. Kitu chochote kikizidi kipimo huwa kina madhara. Ndio maana tunaambiwa kuna watu wameangamizwa kwa sauti tu. Sauti tumezoea kuzisikia, lakini zimepimwa, zina kiwango cha uwezo wa masikio yetu kusikia. Ikija sauti iliyozidi uwezo wa sikio lako, yani kama huku Haribikiwa na sikio, ikizidi kiwango cha kuharibu sikio peke yake unakufa. Wako watu wameangamizwa kwa ukelele tu. Sauti inaua, mwangaza unaua, upepo unaua, baridi inaua, joto linaua. Kwa hiyo hawa wanatoa, wanafanya mambo yanayoonekanwa ni kheri, lakini Allah anasema msidanganyike na kule kwamba wanafanya mambo mazuri. Mazuri yao wanayoyafanya makafiri, fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya dunia, kamathali rihin. Chukua mfano huu, Allah anaongea lugha ya mfano, ni kama mfano wa upepo. Fiha sirrun, kwenye upepo huo mumeambatishwa na baridi kali. Mathalu ma yunfiqunahu fi dunya, mfano wa wanachokitoa makafiri kwenye dunia yao. Biqasdi thanai wa husni dhikri, malengo yao makuu makafiri wakifanya kheri huwa wanapenda wasifiwe. Anafanya jambo upige kofi, umuimbie, umsifu, japo kaharibu, we utakuwa mtu. Lakini kama mwerevu kidogo ukaona madhara yalichofanya au ukaona akafanya chini ya kiwango, ukitoa maneno ya kumrekebisha utakuwa umemtukana, na kwa sababu ana maamuzi atachukua hatua. Kwa hiyo wewe soma aya, soma hadithi, kuwa shehe, usimuelekeze kitu, kwa sababu wewe sio fani yake, si wa kiwango chake. Yeye ana authority and power, wewe huna. Kwa hiyo yeye anajua zaidi, ana uwezo, anafanya chochote. Kheri wanafanya sometimes, lakini si kheri wanazofanya. Allah anasema kamathali rihin, ni kama upepo, mfano wa upepo. Na kheri wanazozifanya malengo yake makubwa, biqasdi thanai, huwa wanakusudia wasifiwe. Ukiwasifu wewe unakuwa ni rafiki, unakuwa mtu mzuri. Wanafanya wanayoyafanya ili wasifiwe, wa husni dhikri, na watajwe vyema, watangazwe vizuri. Hawatii nia kwa kheri wanazofanya kutaka radhi ya Allah au thawabu zake, au wanakusudia ibada, hawana nia hizo. Na sisi tunaambiwa innamal a'malu ay binniyati, nia yake yeye anapofanya anachokifanya, yaksidu thanaa wa husna dhikri, anakusudia asifiwe na ndimi za watu zimtaje vyema, afagiliwe. Sasa hayo huwa hakusudiwi Allah, waumini hawafanyi kwa malengo hayo. Sasa mfano hawa na wanachokifanya, kama thali rihin asifatin, ni kama mfano wa upepo mkali, fiha bardun shadidun, alafu upepo mkali ukaambatishwa na baridi kali. Upepo na baridi kali hautengenezi, unaharibu tu. Kwa hiyo kaingia mtu katika jamii kafanya mambo ya kheri, watu wakanufaika na kheri aliyofanya, lakini yeye je, mfanyaji kapata manufaa? Hakupata. Kheri yake imeharibika na upepo wenye baridi kali. Ni kama mfano wa upepo mkali ulioambatana na baridi kali. Asabat hartha qaumin, upepo huu wenye baridi ukalikumba shamba la watu, shamba la jamaa fulani, jamaa ambao dhalamu anfusahum, wamedhulumu nafsi zao, si watu wazuri. Kwa hiyo ukapita upepo mbaya kwenye shamba la watu wabaya, fa ahlakatuhu, upepo huu ukaliteketeza hilo shamba. Upepo wenye baridi ukaliteketeza hilo shamba. Upepo ukivuma mashambani unasaidia kwenye pollination ambayo ndo kizazi cha miti na mimea.
Mbegu za maua madume zinaingia kwenye maua majike, miti inazaa kwa msaada wa upepo. Kwa hiyo upepo una manufaa, lakini upepo huu si upepo wenye manufaa, unaharibu hata hiyo miti yenyewe, inakufa, hapapatikani kheri yoyote. Kafanya mtu mema, lakini yanakuwa hayakubaliwi, hayana vigezo, hanufaiki nayo aliyoyafanya. Kwa hiyo kafuturisha watu. Unaona, waliofuturu watafurahi, wamekula vitu hawajapatapo kuona, lakini aliyefuturisha mbele ya Allah akaambiwa kazi yake haikuridhisha, haikubaliwi, si mtu mzuri na hakuwa na nia nzuri wakati alipofanya jambo lake. Kwa hiyo huo ni mfano, anafanya mtu mambo mema nje ya imani, sio muumini mzuri ya kheri na ya haki, yeye ni adui yake, anayakataa. Basi yale mema mema anayoonekana kufanya yanakuwa yanapita bure, hayana tija kwa upande wake yeye mwenyewe. Kafanya lakini hapati chochote. Kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum faahlakathu, ni kama mfano wa upepo ulioambatana na baridi kali ukavuma kwenye shamba la watu waliodhulumu nafsi zao, upepo huu wenye baridi ukaliangamiza hilo shamba. Yani asabat tilka rihu, umepita upepo huo, almudammira, wenye kuangamiza au kuteketeza, umepita zara qaumin, kwenye shamba la watu, dhalamu anfusahum, watu waliodhulumu nafsi zao, bil maasi, kwa sababu ya maasi, wamemuasi Mola wao. Yule mlipaji ndo wamemkera, sasa analipa nini? Faafsadathu, kwa hiyo upepo ukafisidi hilo shamba, wa ahlakathu, na ukaliteketeza. Falam yantafiu bihi, kwa hivyo wenye hili shamba hawakunufaika na upepo ule. Wenye shamba wameangamiziwa mazao yao na upepo ule. Kwa hiyo upepo kwao haukuwa na faida, isipokuwa ulikuwa ni upepo wa maafa. Fakadhalika alkafiru, basi vivyo hivyo kafiri. Mfano kama huo ni mtu kafiri. Yamhaqu Llahu a'malahum, Allah huziondolea baraka amali zao, hazina value, hazina thamani. Watafanya lakini mbele ya Allah hakipo cha kwenda kulipwa. Walichokitaka duniani Allah huwapa kabisa cha duniani. Si alipenda asifiwe, atasifiwa. Si alipenda atajwe kwa wema, japo sio mwema, watu watamtaja kwa wema, wampambe. Lakini unapambwa kwa vitu bandia, vitakusaidia nini? Ukiondoka tu hapa, mambo yako yote huko yameharibika. Allah huondosha baraka kwenye amali za watu wasiokuwa na utaratibu wa kumwabudu Mola wao. Yamhaqu Llahu a'malahum saliha, Allah huzifutia baraka amali zao njema. Kama yadhhabu hadha azzaru bidhunubi sahibihi, kama mashamba haya yaliyoteketea kwa sababu ya dhambi za wenye mashamba. Wenye mashamba waliodhulumu nafsi zao, bimaana wamemghadhibisha Mola wao, wamedhulumu. Badala ya kupelekewa upepo wenye kheri na baraka, wakapelekewa upepo wa adhabu. Kwa hiyo kufru si jambo jema. Allah anasema wala yarda liibadihi lkufra in takfuru, kama mtaamua kukufuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, kukufuru kwenu hakumdhuru Allah chochote, kwa sababu Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Haya yote aliyokuambieni mfanye, sio yeye ananufaika, manufaa yanarudi kwenu wenyewe. Mukikataa, in takfuru, mukiamua kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Sio kwamba kakuagizeni ili yeye apate manufaa.
Allah ni mkwasi, hahitaji kitu wala hanufaiki na chochote katika vitu vyenu. Lakini wala yarda liibadihi alkufra, Allah haridhii mja wake kamuumba mwenyewe, anamhudumia, anamgharimia, alafu awe kafiri, inakuwaje? Yeye kakuleta, kakuwekea facility tele, mahitaji kila aina, halafu humshukuru, hata kumshukuru unashindwa. Haridhii Allah mja wake kuwa kafiri. Wa in tashkuru, na kama mtalipa shukurani, mtaonyesha shukurani, yardahu lakum, hili ndo analoridhika nalo Allah kwenu. Muwe na shukurani, mjijue mmeumbwa, mumfahamu muumba wenu, muwe na muamala naye kwa kumwabudu na kumtii, ndo kushukuru. Mkiwa na shukurani Allah anaridhika, mukimkufuru haridhii kufru. Sasa mtu asiyeridhiwa ataneemeshwaje? Ataneemeshwa kwa kile cha bandia cha duniani, ambapo ni mahala pa mpito. Akishamaliza kuondoka hapa, hana tena chengine cha kheri. Ndio mfano aloupiga hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa matokeo hayo ya kwamba kafanya kheri, halafu siku ambayo watu wanalipwa waliofanya kheri, yeye hakuti malipo, Allah anasema wama zalamahumullah, Allah hajawadhulumu kwa matokeo hayo, hayo wamejitayarishia wenyewe. Wama zalamahumullahu, wala Allah hajawadhulumu kwa kuwanyima thawabu za amali zao akhera, hajawadhulumu. Kaweka vigezo, kazi zao hazikukopu na vigezo vilivyopo. Wamepeleka pumba, hazina maana. Atalipwa nini mtu kapeleka kitu mapepe? Mkulima hugharimika, akatayarisha shamba, akatia mbolea, akafanya hili na lile, alafu mwisho wa siku kama ni mpunga au ngano, anapeta pale pale shambani, anaondoka na ngano tu iliyotia kitu chakula, yale makumvi, mabua na nini yote yanachoma moto, havina kheri, havina maana kwake. Hawezi kuchukua pale, hii ngano yangu ilikuwa naipenda, nimeipalilia, ilikuwa nzuri, sasa yale mabua tena achukue nyumbani, ya kazi gani? Anatia moto, atayarishe shamba, alime tena. Haja yake ilikuwa ngano au mpunga, makumvi au mapepe hachukui nyumbani mtu. Sasa na Allah kaeka waja wake kupima. Kuna watakaokuwa wenye akili watafanya vizuri, wasiokuwa na akili watafanya vibaya, na wote kawaandalia matokeo. Waliofanya vizuri nitawatunza niwaweke peponi, walioharibu nitawaadhibu motoni. Sasa umeharibu mwenyewe, umedhulumiwa wapi? Wama zalamahumullah, Allah hajawadhulumu kwa matokeo yao mabaya, walakin anfusahum yadhlimun, lakini wamejidhulumu wenyewe. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndo anajiweka mahala pabaya. Siku ya kuambiwa ingia huku, hajaonewa, hajadhulumiwa, hapo mahala alipatayarisha mwenyewe kwa muda mrefu aliopewa huku nyuma kwa matayarisho. Matayarisho yake ndio yamempeleka hapo. Wama zalamahumullahu biihlaki harthahum, Allah hajawadhulumu kwa kuwaangamizia au kuwateketezea shamba lao. Hao watu waliodhulumu nafsi yao, shamba lao likateketea. Ma zalamahumullahu, Allah hakuwadhulumu biihlaki harthahum, kwa kuwaangamizia au kuwateketezea shamba lao. Walakin zalamu anfusahum, lakini hawa watu walijidhulumu wenyewe. Birtikabi ma, kwa kuyafanya mambo ambayo yastaujibu liqab, yanawajibisha adhabu. Ulishaambiwa ukifanya jambo hili nitakuadhibu, ujumbe umekufikia na una akili timamu, lile jambo ukalifanya, ukalirudia, ukalirudia, na halafu ukafanya na jeuri. Muda wote uko duniani unafanya lile ambalo uliambiwa usifanye. Umebembelezwa vya kutosha, tubia basi, omba msamaha, jirekebishe.
Hukupata time ya kufanya hivyo. Maana kukosa wanakosa wengi, lakini si wanapogombwa au wanapoonywa wanaonyeka. Huyu yeye hata hiyo kuonywa hakukubali kuonywa, kabaki na jeuri yake na dhulma yake mpaka mauti yamemkuta, hakupata nafasi hata ya kusema astaghfirullah, Mola wangu naomba msamaha, tubtu ila Allah, nimetubu kwa Mola wangu kwa niliyoyafanya. Hakupata nafasi ya kufanya hivyo. Sasa huyo anastahiki huruma gani? Kajidhulumu mwenyewe, kafanya mambo kwa muda mrefu yale ambayo yanawajibisha aliyefanya hayo aadhibiwe. Kwa hiyo hakudhulumiwa, hiyo adhabu kaitafuta mwenyewe. Thumma hadhara taala, halafu Allah mtukufu akatutahadharisha min ittikhadhi almunafiqina, kuwafanya wanafiki, bitanatan, kuwafanya ni wandani, ukawakunjulia moyo, ukaonyesha hawa ndo rafiki zako, ndo washauri wako, ndo viongozi wako. Bitana huwa ni kitu cha ndani, eh? Mmefahamu hivyo? Bitana ni kitu cha ndani, kama koti ndani hutengenezwa tengenezwa vitu vikatiwa mle, yote ile bitana. Au makochi yale ya zamani ya usufi, ile sufi au usumba unaoshindiliwa mle ndani, yote ile bitana. Na lile gunia huwekwa juu baada ya kushindiliwa usumba, juu panawekwa gunia linafungwa vizuri. Juu ya gunia ndo panakuja kitambaa kizuri chenye mvuto ambayo mtu akikaa ndo anakalia. Sasa vya ndani vyote vile bitana. Sasa wewe una moyo, moyoni mwako umewaweka watu mahabithi, ndo unaowapenda, ndo wakuchukua ushauri kutoka kwao, ndio wanaokuamrisha ukatekeleza amri zao, wanakukataza mambo ukaacha walichokataza. Wanachokutuma wao na alichokutuma Mola wako vinatofautiana. Ukasema bora vya hawa kuliko huyu Mola wangu. Mnafahamu hiyo lugha eh? Kwa hiyo Allah kwenye aya ifuatayo anatutahadharisha na kosa hilo. Hadhara taala, anatahadharisha Allah mtukufu min ittikhadhi almunafiqina, waumini kuwafanya wanafiki. Wanafiki ni Waislamu, wanatamka shahada mbili, wanakuja kuswali msikitini, na pengine watakuwa wao ndo maimamu. Ukaja ukakaa imamu ukaswalisha kabla ya idhini yake, utakiona, lakini yeye si mtu wa kheri. Yamo hayo mambo, yeye si mtu wa kheri, siri yake ni mbaya, ijapokuwa dhahiri yake anajionyesha mbele za watu kwa yeye ni mtu mzuri. Sasa Allah anatuambia tutahadhari na watu wa aina hiyo. Yatlaunahum ala asrarihim, waumini siri zao za ndani ndo wanawapa watu wa aina hiyo, watu wasio haja na dini. Wale walionyooka kwenye dini ndo wanaonekana maadui, wanatengwa. Wale wasio haja na dini ndo wanaonekana watu wema wa kheri, wanakimbiliwa. Ameonya hilo jambo Allah, kama ambavyo huku nyuma tumeshapita aya nyingi tu kama tuna kumbukumbu. Kwenye sura hii hii kuna aya nyuma, si zamani tumesoma, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin, waumini kama wapo mahala wasikubali walaa kwa watu wasiokuwa kama wao, makafiri. Wakati wapo waumini wenzao wanaweza wao kuwapa walaa, mapenzi yaliyoambatana na taa, utiifu. Waman yafal dhalika, na atakayefanya kosa hilo, kawaacha waumini wanaomtii Allah, akatengeneza urafiki na watu wasiokuwa na taa kwa Allah, akawashiba mwenyewe. Waman yafal dhalika, anayefanya kosa hilo katika waumini, falaisa min Allahi fi shay, kwa Allah akirudi hana kitu, illa an tattaqu minhum tuqa, ila labda kuna mazingira yanakuwa ni vigumu kuachana na watu hawa kwa kuchelea la kuchelewa. Yatakuja kuzuka makubwa hapa nitakapofanya tofauti na hivi inavyotakiwa, kwa sababu ya tahadhari na uwezo wako au uwezo wenu mdogo, basi mtafanya hivyo hivyo, lakini sio tena kiivo muwakunjulie nyoyo. Waonyesheni tuko chini yenu mabwana, lakini mjue mnachokiendea, mnachokifanya, mnachokitafuta kitakachomridhisha Mola wenu na kitakachokupatieni nyinyi ujira mkirudi kwake. Sio mpelekeshwe na watu ambao ni maadui kwa Mola wao na Mola wenu, alafu nyinyi muwapende, muwatii, muwasikilize. Allah hataki hicho kitu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, musiwafanye bitana, yani marafiki wa moyoni, watu wasiokuwa waumini kama nyinyi. Waswahili wana msemo, wanasema ndege wenye mbawa zilizofanana ndo huwa wanaruka pamoja. Ukikuta msafara wa yange yange hawaambatani na kunguru wala chozi muogo. Mayange yange hao wenyewe wanaenda zao kutafuta riziki. Kwa hiyo waumini popote walipo, kama waumini ni society, ni jamii hii, wana nidhamu yao, wana mila yao, wana utaratibu wao, wanatakiwa wa move pamoja. Sasa waumini wakimweka juu yao mtu asiyekuwa kama wao, ni maharibiko tu. Kile ambacho nyinyi mmeambiwa mpende, yeye hakipendi, na mlichoambiwa nyinyi mkichukie, yeye ndo anachopenda. Atatumia uwezo wake, na kwa sababu yuko juu yenu, kisichopendeza mkipende. Kama sasa mnaambiwa msipokubali kuidhinisha au kupitisha sheria ya mahusiano ya jinsia moja, takatisha misaada. Yaani mtu wala haoni aibu kukaa uwanjani akasema hivyo. Kwa hiyo na sisi tukasema hewala mzee, hatuna tatizo. Kwa hiyo shuleni iwepo mitaala ya kusomesha masomo hayo, watoto wa shule ya msingi, sekondari wanafundishwa hivyo vitu. Huku kwenu ni haramu vya kumpeleka mtu kwenye maangamizi, lakini kwa sababu ya taa ya wenye nguvu juu yenu munatii na mnavikubali. Yaani mwanamme awe huru kujigeuza awe mwanamke, na mwanamke awe huru kujifanya mwanamme akitaka. Kwa hiyo wapatikane watu wenye kutoshelezana wenyewe kwa wenyewe, kwenye wanawake na kwenye wanaume. Hiyo dini iko wapi tena hapo? Na wewe utakuja kujidai kusema, unaangaliwa hivi, na anayekuangalia Uthmani, Abdul Mannani, Abdurrahmani, anakuonya, unamtilia kitumbua chake mchanga. Moyoni mwake yumo mtu khabithi, yeye ndo bosi wake, yeye ndo mpenzi wake, anamtii. Kwa hiyo yote, kama mmekusudia kushika njia ya kulia mwende peponi, hao walioko huku juu wanasema hamwendi huko. Kama sisi tumetoka huko na nyinyi nyote mtatoka huko. Kama ni motoni tunaenda pamoja, kama mbwai na iwe mbwai, alafu na nyinyi mnatii. Kwa usalama wenu ndo mmepewa hili onyo. Ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, kama ni kweli muna imani, la tattakhidhu bitanatan, musiwafanye wandani mkawapa nyoyo zenu, mapenzi yenu yote yakawa yako kwao. Min dunikum, yani man kana dunakum, watu waliokuwa tofauti na nyinyi. Kama ni waumini muishi kiimani vile vile, yako mlioamrishwa, yako yaliyokatazwa, yako mlioraghibishwa, mnaenda vizuri kwamba mnajua tunaenda wapi, muna dira. Mkiwaweka hawa jamaa hamwezi kufanikiwa kuifata dira yenu.
La tattakhidhu lmunafiqina, musiwafanye watu wasio na imani nzuri ya dini, wanafiki, asdiqaa, mkawafanya hawa ndo marafiki. Sadiqun ni rafiki, asdiqaa ni plural ya neno sadiq. La tattakhidhu lmunafiqina asdiqaa, wanafiki msiwafanye marafiki, msiwape umbele, msiwaweke nyoyoni. Tuwadunahum, mukawa mnawapenda, watutiunahum, na wanayokuagizeni mkawa mnawatii, mnawasikiliza. Allah anasema hapana, lazima muwatambue, na mkishawatambua mujue kukaa nao. La tattakhidhu lmunafiqina asdiqaa tuwaddunahum watutliunahum ala asrarikum, musiwape nyoyo zenu mkawafanya wao ndo marafiki, mkawapenda na mkawapa siri zenu za ndani. Tutliuna ala asrarikum, siri zenu za ndani mnawapa, tuna hichi, tuna hichi, tuna hichi. Hawa watu walijenga msikiti wakautangaza, wakataka siku ya ufunguzi wa msikiti aje afungue Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndo anampenda sana. Wakajenga msikiti kwa zama hizo ndo unaitwa wa kisasa, bora zaidi, mkubwa, imara. Wameachwa tu wakaujenga, wakaupamba, washapanga siku ya ufunguzi, akija Muhammad tunamuua humu. Allah akamwambia mtume wake, usisimame kabisa kwenye msikiti huu, usende. Mtume akaamrisha uvunjwe na mahala pa msikiti pakatengenezwa jaa, taka za mjini zikatupiwe pale. Wana mipango mikubwa ya muda mrefu mbele, nyie hamjitambui, mnapangiwa mambo dhidi yenu na nyinyi mnatii tu. Allah anasema muwe makini kama mnataka kwenda peponi. Njia ya peponi ina maudhi, ina vikwazo, muwe makini. Kwa hiyo msiwafanye watu wasiokuwa na imani thabiti kwenye dini kuwa ni vipenzi vyenu, mkawapenda na mkawa siri zenu za ndani za kiimani mnawapa. Msiwape siri zenu. Watajalunahum awliyaa, mkawafanya ndo viongozi, mawalii wa kutawalia mambo yenu. Min ghairi almu'minin, mkawaacha waumini wenzenu. Mtu muumini mtiifu anayependa kheri, anaogopa kufanya dhambi, anajituma kufanya mambo mengi ya kheri ya thawabu, mnamkataa, mnakwenda kutafuta hawa ambao dini hawana haja nayo na motoni ndiko wanakoelekea, mnawafanya ndo viongozi. Allah anasema msifanye hivyo. La yalunakum khabala, yani maana yake hawakupendeleeni kheri. Nyie mnawapenda, lakini jicho lao haliangalii hapo mnapoangalia nyinyi. Hawakupendeleeni kheri, wanakuandalieni maharibiko. Yaksiruna lakum fil fasadi, wanakupangieni ya kukupelekeeni kwenye maharibiko. Peponi msende, mwende motoni. Kheri msipate, mpate shari. Wadu maanitum, hawa watu siku zote nyoyoni mwao huwa wanayatamani yale yanayokupeni nyinyi shida. Mtakaa na shida zenu mnung'unike, usilaumu. Ndo wale wanaopenda wasifiwe tu, usilaumu. Ukaja ukalaumu, ushayakanyaga. Wadu maanitum, siku zote huwa wanayatamani, bimaana wanayaandaa hasa, wanayainjinia hasa mambo ambayo yatawatilifu. Na nyinyi ndo mshawaweka juu, mnawapenda. Nakwambieni kweni na subra, kweni na subra. Hewa la shekh, unakuwa na subra yake ananyooka, lakini wewe unaambiwa kuwa na subra shekh, wewe si muumini. Inna Allaha ma sabirin. Na haya wanazo, watakuplease kwa haya, sababu wewe unakujua ni muumini. Ila tabia ya watu hawa, wadu maanitum, Wanayatamani yale ambayo yanakupeni mashaka, wanakuwekeni mahala pabaya sana. Yani tamannau mashakatikum, wanatamani nyinyi siku zote muwe katika mashaka tu. Wama yuqiakum fi dharari ashadidi, wanayatamani ya kukufikeni mambo yatakayokupelekeni kwenye madhara makubwa. Siku zote wewe ukipatwa na madhara, yanasema hapo sawa, usinyanyuke ukawa kama yeye, wewe ubakiwa huku huku chini tu. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kama hamjui watu hawa sign zao hujitokeza tokeza maneno ya chuki midomoni mwao sometimes. Qad badat albaghdha'u, chuki huwa inajitokeza tokeza min afwahihim, kwenye midomo yao. Sometimes huteleza wakasema maneno yanayoonyesha hawakupendeni, wanakuchukieni, nyie si watu wazuri, nyie hamna kheri, kila mnalofanyiwa kazi kunung'unika tu. Sometimes yanajitokeza maneno yanayodhihirisha kilichomo nyoyoni mwao, yani dhaharat amarati aladawa, huwa zinadhihiri ishara za uadui lakum, kwenu nyinyi. Hujitokeza mara moja moja ishara, huyu mtu kama hanipendelei kheri mimi, kwa kupitia maneno wanayoyasema. Ndio hiyo min afwahihim, vinywani mwao hujitokeza sometimes maneno yanayoonyesha kwamba hawana imani na nyinyi. Yadhharu au dhaharat amaratul adawati, hujitokeza au hudhihiri ishara za uadui lakum, kwenu nyinyi, kwamba wao ni maadui kwenu. Hujitokeza ishara ala alsinatihim, kwenye ndimi zao wanapoongea. Watateleza waseme maneno hamtoyapenda. Seme ndo huyu huyu anatuambia hivi leo, ndo huyo anasema hivyo, na hayo yanaakisi kilichoko moyoni mwake. Fahum la yaktafuna bibughdikum biqulubihim, hawatosheki na kukuchukieni nyoyoni tu, hata na maneno yanajitokeza yanayodhihirisha wanakuchukieni. Hawatosheki na kwamba wanakuchukieni nyoyoni mwao, hata yasrahu bidhalika biafwahihim, mpaka wakati mwingine chuki iliyoko moyoni wanaiweka wazi kwa maneno wanayotamka midomoni mwao. Kwa hiyo na nyinyi muwe makini, mjibague, mjijue munaokwenda upande fulani ni nani na nani, nyinyi ndo muwe pamoja. Kama ni uongozi ni jambo muhimu, nyinyi watu wenye sifa ya imani mchague kiongozi wenu kiimani, mujiongoze kiimani. Msimuweke mtu tu ambaye hafanani na imani mkasema huyu ndo kiongozi wetu, huyu ndo mlezi wetu. Atakuvurugieni, atakuharibieni njia. Wama tukhfi suduruhum akbar, hayo yanayotokeza tokeza mdomoni yanakuwa ni mara moja moja, sudfa tu, lakini yaliyomo nyoyoni mwao ni makubwa zaidi. Neno anaweza akasema alafu akanotice kwamba litaleta matatizo, akaomba radhi, akalifuta kwa maneno yake. Watu si waambiwa futa kauli yako mheshimiwa. Kauli inafutwaje? Anaifuta kwa raba? Hapana, anatoa maneno mengine badala ya yale ya mwanzo. Kwa hiyo kutokeza kwa maneno, nyinyi mtapata picha, lakini picha mnayoipata ikujulisheni kwamba nyoyoni mwao kuna makubwa zaidi hawajayasema. Ndio dasturi tu ya nafsi, kitu kikijaa sana moyoni huwa kinatafuta pa kutokea, kama maji yasivyokubali kudhibitiwa, basi na awatifi ya mtu haikubali kudhibitiwa. Mtu akawa khabithi, ukhabithi hutafuta pahala ukajitokeza tu, na wewe kama mwerevu unajua kwamba hapa Nimetegemea mahala sipo. Kwa hiyo hutokeza maneno ya chuki kwa kupitia ndimi zao. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini mjue yaliyofichikana kwenye vifua vyao watu hawa ni makubwa zaidi, nyie hamyajui, ni siri zao wenyewe, na wanakuwa wana uwerevu wa kutunza siri zao. Wama yubtinunahu, kitu walichokificha nyoyoni mwao, lakum, dhidi yenu, min albaghdai, ambacho ni chuki, wanakuchukieni japokuwa wanatabasamu mbele yenu. Chuki iliyojificha nyoyoni mwao, aktharu, ni nyingi zaidi, mimma yudhhirunahu, kuliko hicho ambacho wanakidhihirisha mara moja moja kwa maneno. Hawa hawakupendeni na hawakupendeleeni kheri, kwa hiyo msiwafanye marafiki au kuwafanya ndo viongozi. Qad bayyana lakumul ayati, qad bayyana lakumul ayatu, hivi ndivyo tunavyokuchanganulieni aya, yani tunafafanua kwa kina. Allah anasema qad bayyana lakumul ayat, tunakufafanulieni aya, yani wadahna lakumul ayatu, aya zetu hizi tumekufafanulieni wazi wazi. Adalatu ala wujubi alikhlasi fi din, aya hizi zinazoonyesha uwajibu wa mtu kuwa akakaa kwenye dini akae kikweli kweli kwa ikhlasi, ile dini iwe moyoni mwako, maneno unayoyatamka na kilichoko moyoni mwako viwe sawa sawa, sio unatamka vingine alafu moyoni kuna kingine. Na watu wenye tabia hii ndo mnaotahadharishwa, msiwaweke karibu. Anatamka mazuri, moyoni ana mabaya kafutika. Nyinyi mkiwa na imani, imani yenu iwe ya kweli, muwe na ikhlasi. Mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Kama ni waumini, hebu kuweni waumini kweli kweli, msitanie. Huyo anayetaniwa anajua siri na dhahiri. Tumekufafanulieni aya, in kuntum taqiluna, ikiwa mna akili. Qad wadahna lakumul ayatu, tumekufafanulieni hizi aya, adalatu ala wujubi likhlasi fi dini, zinazoashiria uwajibu wa kuwa na ikhlasi kwenye dini yenu. Kama ni waumini, kuweni waumini kweli kweli, msitanie. Anayekagua imani za watu hadanganyiki. Wa muwalatul mu'minin, na aya zinakuwajibishieni muwaweke viongozi juu yenu waumini walio waumini wenzenu. Kile anachokuamrisheni yeye keshaamrishika kwacho, anachokukatazeni yeye keshakatazika na hicho. Huyu ndo anayefaa awe kiongozi wenu. Hili ndilo lilowekwa wazi katika aya. Wa muadatul kafirin, munaambiwa makafiri wasiwe karibu yenu kwa urafiki na mapenzi, muwaweke mbele yenu waumini wenye ikhlasi waliokuzidini uchamungu na Qur'ani, na musiwachague watu ambao hiyo Qur'ani na hiyo imani ni hasimu zao. Allah ndo anasema hivyo, in kuntum taqilun, kama muna akili basi lifanyieni kazi ili agizo, mjue mko chini ya nani na mutahadhari kuwa chini ya nani. Kama mna akili, hiyo formula ifanyieni kazi. In kuntum uqala, kama nyinyi ni watu wenye akili basi fanyeni hivyo. Wa hadha ala sabili lhazzi watahriki linnufusi, Allah amezungumza hivi kwa msisitizo, kuzisisitiza nafsi za watu, hichi mlichoambiwa ndicho cha kukifanyia kazi na sio tofauti au kinyume na hivyo. Kakaulika, kama wewe unavyoweza kusema in kunta mu'minan, kama wewe ni muumini kweli. Hapa akasema kama mna akili basi hivi ndo vya kufanya. Ina maana mkifanya tofauti hamna akili, mkifanya sivyo na hivi mlivyoagizwa hamna akili, yani mnajiharibia wenyewe. Kama alivyosema hapo, hajawadhulumu na nyinyi itakuwa hajawadhulumu, chaguo hilo mmejichagulia wenyewe.
Kwa hiyo unaweza wewe mtu wa kawaida kusema in kunta mu'minan, kama wewe ni mu'min kweli, fala tuudhi nnasa, basi usiwaudhi watu. Mu'min hawi na maudhi kwa watu. Kwa hiyo ukategemeza kwenye imani na ukamwambia mtu kama wewe ni mu'min hupaswi kufanya jambo hili. Kwa hiyo na Allah amesema kama muna akili hampaswi kabisa kufanya hivi, kuwaweka watu wasiofanana na nyinyi mkawapa nyoyo zenu na mkawaweka juu, wao ndo wakupangieni. Watakupangieni lipi? Na mlichohimizwa nyinyi wao hawakitaki, mlichoonywa nyinyi wao ndo hobi yao wanachokitaka. Waqala Ibn Jariri, na mwanawachuoni mwingine Ibn Jariri amesema almaana in kuntum taqilun, maana ya hiyo expression ya mwisho kama muna akili. Ibn Jariri anasema maana ya in kuntum taqilun anillahi amrahu wa nahyahu, kama mna uwezo kwa akili zenu kufahamu kwa Allah alichoamrisha na alichokataza, jueni hapa kakuamrisheni nini na kukatazeni nini. Kama muna akili ya kutofautisha na mkajua Mola wenu kakuamrisheni nini na kukatazeni nini, basi hapo tumieni akili zenu mfanye kinachofaa na achaneni na kisichofaa. Thumma bayyana subhanahu, kisha Allah akatubainishia kwenye aya inayofuata ma hum alaihi, kile ambacho watu wa aina hiyo mliotahadharishwa wanacho katika nafsi zao, min karahiyati lmuminin, kitu walichonacho hawa watu waumini hawawapendi. Waumini wanasingiziwa kila baya, na wao mtawaona kama waumini, lakini waumini hawawapendi, na ile imani yenyewe hasa hawaitaki. Faqala, Allah akasema, ha antum haulai, ha antum ulai, enyi yenye, yani wanaambiwa waumini, tuhibunahum, ndo mnawapenda watu wa design hii, wala yuhibunakum, hali ya kuwa wao hawakupendeni. Yani mnawapenda watu wasiokupendeni. Ha antum ulai, enyi yenye, tuhibunahum wala yuhibunakum, nyie mnajituma kuwapenda watu wasiokupendeni. Ha antum ya maashara almu'minin, enyi nyie waumini nyie, khatiuna fi muwalatikum, mmefanya makosa katika kuwapa watu wabaya wala. Nyie waumini mnaofanya makosa katika kuwapa watu wabaya wala, mapenzi yanayoambatana na taa. Waumini nyie waumini gani? Idh tuhibunahum, wakati mnawapenda hawa watu mnaoambiwa hawakupendeni, wala yuhibunakum, wala wao hawakupendeni. Nyinyi munawapenda, wao hawakupendeni. Hawa mtawapendaje watu wanaowachukia? Turiduna lahumun nafa, nyinyi mnawapendelea manufaa. Nyinyi kama waumini, ndo sifa ya imani, mnawaona wazuri, mnawatabiria kheri, mnawatakia manufaa. Watabdhuluna lahumu almahabba, halafu mnawaonyesha mapenzi. Munawatakia kheri wao na munawaonyesha mapenzi. Wahum yuriduna lakum dharra, lakini wao wanakutakieni dhara. Wayadhmiruna lakum aladawa, na walichokificha katika nyoyo zao ni uadui. Tofauti nyinyi na wao, nyinyi mnawatazamia kheri, mnawapendelea kheri na mnawaonyesha mapenzi, lakini wao wanakutakieni madhara na wamekusudia uadui kwenu na dini yenu. Allah ndo anayesema. Ni masomo hayo tunafundishwa. La jengine mlilonalo nyinyi waumini, watuminuna bilkitabi kullihi, hichi kitabu cha Allah mmekiamini totally, wao hawajakiamini. Hawa mnaowapa umbele mkawaonyesha na mapenzi, wako tofauti na nyinyi. Munawatakia kheri, wao wanawatakia shari. Mnawapenda, wao wanakuchukieni. Kitabu cha Allah chote mmekiamini, wao hawakikubali. Wana vingine wanavyotumia.
wakatengenezea miongozo. Sheria pia wanatunga zao, humu zimu hazifanyiwi kazi wala wao hawajali. Mnaona tofauti hiyo, difference. Watuminuna bilkitabi kulli, nyinyi mmekiamini kitabu cha Allah chote, mko tayari kuyatekeleza maagizo yake. Hawa wao hawako tayari na hilo. Wa antum tu'minuna bilkitabi, nyinyi kama waumini mmekiamini kitabu almunazzalati, kilichoteremshwa kwenu, kulliha, chote, kitabu chote nyinyi mnakiamini. Wao mengine wana mashaka nayo. Nyinyi mkihubiri yatekelezo ya kitabu mtapambana na joto ya jiwe kutoka kwa watu hawa. Wa hum maa dhalika, na watu hawa pamoja na hivyo, yubghidunakum, hawakupendeni, wanakuchukieni. Hawa mnaoambiwa msiwape umbele, hawa wanakuchukieni, hawakupendeni. Fama balukum tuhibbunahum, inakuwaje muwapende sasa? Wahum la yuhibbunakum, wakati wao hawakupendeni. Wala yu'minuna bishai'in min kitabikum, halafu hawaamini chochote katika kitabu chenu. Mlioyaamini nyinyi wao wanayakataa. Kwa nini muwe na maamuzi ya kuwapenda? Wafihi, katika maneno haya kwenye aya hii, tawbihun shadidun liannahum fi batilihim aslabu minkum fi haqikum. Haya ni makamio mabaya ya Allah kwa waja wake hawa, kwa sababu wao wako imara kwenye batili zao, yale mambo yao wanayojipangia wako famu, wanayalinda, wanayatangaza, wanayahubiri, wakati hayakubaliwi kwa Allah. Haya yenu nyinyi mnayoyakubali yote, wao ndo wanaoyakwaza, wanayadunisha, wanayadhibiti, halafu bado nyinyi mnawapenda tu. Wao wanakuchukieni, nyinyi mnawapenda tu. Wa idha laqukum, watu hawa coincidentally ikitokezea mmekutana nao, wametoka walipo wakaja kwenu, au mmetoka mkenda kwao. Wa idha laqukum, watu kama hawa wakikutana na nyinyi waumini, qalu amanna, husema na sio waumini wenzenu, na mimi pia naswali msala wangu ule pale. Yani anakuonyesha msala wake ofisini, muumini yeye, ikiadhiniwa huko na yeye anaswali pale. Si muhimu muonane kwenye jamaa, yeye anakuambia naswali mimi hapa kila siku. Wa idha laqukum qalu amanna, wakikutana na nyinyi husema tumeamini na sio waumini wenzenu. Yani wa hadha min khubthihim, hii pia ni ishara ya ubaya wao kwamba hawa watu makhabithi. Idh, kwa sababu yudhhiruna amamakumul imana nifaqan, wanadhihirisha imani wanapokuwa mbele yenu imani ya kinafiki, wanakuaminisheni muwatambue na wao ni waumini kama nyinyi. Sasa huo ndo unafiki, anachokisema sicho kilivyo moyoni mwake. Wa idha khalau, wanapokuwa wako wenyewe tu, watu wanaotambuana wenye mbawa za aina moja, addu alaikumul anamila, wanakuumieni vidole hivi, wanatafuna vidole. Tuwafanye nini hao? Operation gani tuipitishe hapa? Hapo ndo hupangwa makosa ya uhalifu, ukatekelezwa uhalifu, ikaonekana uhalifu umetendeka, alafu wakakamatwa wasiohusika. Maka hawajafanya kosa na wala hawana nia ya kufanya kosa, watawatiaje matatani? Kwa hiyo mazingira ya kutiwa watu matatani yanaandaliwa, inatengenezwa sababu, alafu hiyo sababu watupiwe akina fulani. Ndo wanavyofanya hawa jamaa, mmefahamiana? Wanapokutana na waumini wanasema sisi ni waumini kabisa, na sio pepo tunaitaka na Mungu tunamuogopa. Maneno. Wa idha khalau, wakiwa wako wenyewe tu peke yao wanaotambuana, addu alaikumul anamila, wanakutafunieni vidole. Hapa sasa tufanye mpango gani hawa jamaa tuwadhibiti?
tuwateketeze. Min alghaidhi, kutokana na hasira zao, jinsi wanavyokuchukieni, chuki zao zinawasukuma wakikaa faragha peke yao chemba kwenye vikao vyao, wanakupangieni mabaya. Aliyewaumba anawajua. Yani wa idha khalat majalisuhum minkum, wakikaa kwenye kikao chao nyinyi mkawa hampo, wako wenyewe tu. Adu atrafa al-asabia, wanatafuna kwa meno yao ncha za vidole. Min shiddati alhanqi, kwa sababu ya hasira zilivyokuwa kubwa, walghadhabi, na chuki. Hawa watu tuwafanye nini? Yani wana gain momentum, wanakuja juu, watatusumbua. Yani linazungumzwa neno baadaye, hawa watatusumbua. Sasa linapangwa la kupangwa hapo dhidi yenu, nyewe wenyewe hamjui, mnajiona mko sawa tu, hamna shari na mtu, ni watu wa kheri, na ni kweli. Lakini walioko huku wao wana mtazamo tofauti na mnavyowatazama nyinyi. Wanakupangieni shari, wanauma vidole kwa sababu ya ghadhabu walizonazo. Lima yuriduna, kwa lile wanalolitaka, minitilafikum, la kukuteketezeni. Wanataka wafanye jambo wakudhibitini au wakutoesheni. Haya yote yamewafika masahaba, Mtume na masahaba wake, na hizi aya zimeshuka kwao. Mtume kakera, kachukiza kwa hii kuhubiri la ilaha illa Allah, watu wakamfanyia ya kumfanyia, na walitaka wamuue kabisa, lakini huyu kahifadhiwa na Allah, analindwa mpaka akamilishe kazi yake. Sasa watu wale ambao wakiona ukweli wanaukubali, wanasilimu, lakini bado na jamaa zao, ndugu zao wanawapenda, ndugu zao ambao si watu wazuri. Na wengine kwa sababu ya mazingira baada ya hijra Madina, ilikuwa ni kazi ngumu kujionyesha mtu kuwa yeye kafiri. Walijidai kusilimu kihadaa, lakini wana mipango yao kwa siri wanaipanga. Ndo hao wakija mbele ya waumini wanasema si wenzenu, lakini wana mipango yao, wakikaa siri wanaipanga. Ndo wanaambiwa waumini, kuweni makini na hawa watu, msiwapende japo ndugu zenu, jamaa zenu, baba zenu, wenenu, si watu wazuri. Mkiwa nao wanasema maneno mazuri, wakiwa wenyewe hawa wanakaa wakauma vidole kutafakari tuwafanye nini. Mmefahamu? Inshallah. Wa huwa kinayatun an shiddati alghaizi, kuuma vidole ni kinaya, inaakisi au inaashiria mtu alivyo na hasira kali, chuki yake imekuwa kubwa. Wataasufi, halafu anasikitika, anajisikitikia, kwa nini tumepoteza wakati mpaka hawa jamaa wamekuwa na nguvu hivi, na tukichelewa wanazidi kupata nguvu, tufanyeje tupoteze nguvu yao, tuwaangamize? Wanauma vidole kukaa kuwafikiria waumini, Muhammad na watu wake watawafanyaje? Lima yafutuhum min idhayati almu'minin, wanauma vidole na wanalaumiana wanapoikosa fursa ya kuwaudhi waumini. Na waumini nao kila wakipewa aya kama hizi wanakuwa wanapata muamko wa kujipanga vizuri, kujilinda dhidi ya shari za watu wabaya kwao. Kwa hiyo kama walipanga mpango ukafeli, ndo wakikutana wenyewe wanauma vidole, wanasikitika, wanajuta, tumekosea wapi mpaka hawa jamaa wakaweza kuchomoka wakafanikisha lile ambalo hatukutaka wafanikishe. Sasa nyinyi kama waumini, bakieni waumini, muenzi na mtunze imani yenu, msimuamini kila mtu. Wengine wanakuwa ndo hawa hamnazo, nyie mnawapenda wanakuchukieni, mnawatazamia kheri, wao wanakutazamieni shari, mnawapendea mafanikio, wao wanapenda kwenu maharibiko. Kwa hiyo kama mna lenu na mnataka liwe, hili ni lenu, mlilinde wenyewe, mliendeleze wenyewe. Ndo waumini walivyoambiwa. Kutokana na muda, inshallah tuishie aya hiyo kama dasturi. Narudia tena, Tafsiri ya neno kwa neno tuweze kujua hapa tulichosoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, waliokataa mpango wa dini ya Allah, lan tughni anhum amwaluhum, haisaidii kitu mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao. Mali zao na watoto wao hazina msaada akhira. Min Allahi, kwenye atakachowaamulia Allah. Shay'an, hata msaada mdogo mali na watoto haitotoa. Wa ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, na hawa walioishi nje ya dini ya Allah ndio watu wa motoni, na wakiingia huko watakaa milele. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, mfano wa hivi vinavyoonekana wanatoa kutoka kwenye mali zao kwenye maisha haya ya dunia havina tija kama wanavyopata tija waumini. Mfano wao kamathali rihin, ni kama mfano wa upepo, fiha sirrun, ndani ya upepo huu mumeambatana na baridi kali. Asabat hartha qaumin zalamu anfusahum, upepo huu ukapita kwenye shamba la watu waliodhulumu nafsi zao. Fa ahlakathu, upepo ukaliteketeza shamba hilo. Wama zalamahumullahu, Allah hajawadhulumu kwa kuwapa matokeo mabaya. Walakin anfusahum yazlimun, lakini hawa watu wamedhulumu nafsi zao wenyewe. Walichopewa wamekikataa na walichokitaka wao hakikubaliwi. Kwa hiyo wamejidhulumu wenyewe, hawajadhulumiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, musiwafanye wandani wasiokuwa waumini kama nyinyi. La ya'lunakum khabala, hawa hawakutakieni kheri. Waddu ma anittum, siku zote wanayatamani yale yatakayokupeni mashaka, wanakupendeleeni shari. Qad badat albaghdha'u min afwahihim, hujitokeza maneno yanayoashiria chuki kutoka midomoni mwao. Mara moja moja mnawasikia wanatamka maneno yenye ukakasi, hayapendezi. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini mjue yaliyojificha vifuani mwao makubwa zaidi kuliko hayo yanayoponyoka mara moja moja wakayasema. Nyoyoni mwao wamefutika mambo makubwa dhidi yenu. Qad bayyana lakumul ayati, hivi ndivyo tunavyokubainishieni aya. In kuntum taqilun, kama mna akili tambueni hii difference na mjue vya kufanya kazi. Ha antum ulai, enyi waumini nye, tuhibunahum wala yuhibbunakum, munawapenda hawa watu wala wao hawakupendeni. Watuminuna bilkitabi kulli, alafu nyinyi mmepewa kitabu mnakiamini chote, wao hawakiamini. Kwa nini muwapende na nyinyi mko tofauti? Wa idha laqukum, wakikutana na nyinyi, qalu amanna, hudanganya wakasema na sisi tumeamini. Wa idha khalau, wanapokuwa faragha wako wenyewe peke yao, maana wenyewe wanajuana, wana sera zao, dira zao na kila kitu. Wakiwa wenyewe peke yao, addu alaikumul anamila min alghaidh, wanakuumieni vidole kwa sababu ya hasira walizonazo, wamekukoseeni pahala, kwa hiyo wanajuta, wanasikitika. Qul, sema ewe Mtume, waambie hawa watu, mutu bighaidhikum, basi kufeni kwa hasira zenu. Si mna hasira, mmekasirika, basi hizo hasira zenu nazikuueni. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwa viumbe wake, anayajua mlioyafutika nyinyi nyoyoni na anayajua tuliyoyafutika sisi nyoyoni. Kwa hiyo mbele ya Allah hakuna cha siri wala nini, anajua kila kitu. Qul mutu bighaidhikum, waambie kama mmekasirika kufeni basi kwa hizo hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah anajua yaliyomo vifuani. Hupanga mipango yao kwa siri, lakini mtume wa Allah analetewa wahai, hujulishwa kilichopangwa, na akijulishwa kilichopangwa anakizungumza hadharani na anachukua safety precautions. Hawa wanakasirika, kajuaje? Katufeli, nani kamwambia?
Wataweza kutizamana machoni, kuna mtu kavujisha siri nini? Hakuna aliyevujisha siri. Inna Allaha alimun bidhati sudur, huyu ni mjumbe wa Allah na Allah anajua vilivyofichikana nyoyoni. Nye mkikaa mkipanga siri zenu huko, Allah anamwambia mtume wake, kaa mkao wa kula, kumepangwa moja mbili tatu, basi anajipanga na yeye. Wao wanakasirika, alijuaje? Inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah anajua yaliyomo nyoyoni mwa viumbe wake. Kwa hiyo mnayoyafikiria muumba wenu anayajua, na huyu ni mtume wake, kamtuma kwenu, hawezi kuruhusu akupeni nyinyi mwanya wa kumdhuru mtume wake. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, nashukuru. Yaweke akiba leo, muda ushakuwa mrefu. Umeandika? La, wewe kiboko. Haya bwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaykum salam wa rahmatullah.